Hatimaye pambano lililokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki kutokea mkoani Arusha, kaskazini mwa nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote, kati ya Mfaume Mfaume na Idd Pialali katika usiku wa mabingwa hapa mkoani Arusha limesitishwa na mamlaka husika na kuamuru kuwa pambano hilo liandaliwe tena na kurudiwa tena. Na hii ni mara baada ya Idd Pialali kupasuka katika eneo la kichwa kutokana na kugongana kwa bahati mbaya kama ilivyoelezwa hapa katika ukumbi wa AICC na mamlaka husika alipokuwa anapambana na mpinzani wake Mfaume Mfaume. Mara baada ya pambano hilo, mashabiki wa mchezo huu wa masumbwi wameonyeshwa kutoridhishwa na kitendo hicho. Lakini pia hapa tuko na promota wa mchezo huu wa masumbwi, Selemani Meja Semunyu, anatanabaisha juu ya utaratibu mpya wa kuandaa pambano hili endapo mabondia hawa wataridhia pamoja na kuliandaa kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti,
Kilichotokea ndo kimetokea na ni matokeo kwenye mchezo yapo, lakini ni matokeo ambayo watu wengi hawajafurahishwa. Na sisi kama waandaaji tutaomba nafasi ya pengine pambano lingine. Tumeona katibu ameonyesha interest kwamba sisi tunaweza tukaandaa pambano lingine, lakini bado maamuzi yatabaki kuwa kwa mabondia, lakini na sisi kwenye management wataona je, kama bado ni pambano ambalo lina tija, basi kama sio sisi inawezekana kuna wengine wataweza kuandaa, lakini tunaamini tunahitaji kuwapa nafasi nyingine mabondia ili mashabiki waweze kukata ile kiu yao ambayo leo hii wamekuja nayo kutokana na maandalizi na ukubwa wa mechi hii ambayo imejitokeza.
mmoja kati ya mashabiki waliojitokeza katika usiku wa mabingwa. Tunazungumza juu ya pambano hili ambalo limeahirishwa. Wewe umepokeaje kama shabiki?
Ni moja ya changamoto, nimechukulia tu kama changamoto kwa sababu ilikuwa ni faulo, umecheza faulo, na kama alivyosema rais wa ngumi ni kwamba wamepigana kichwa kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto, kila kazi na changamoto zake.
Manung'uno ya hapa na pale kwa mashabiki wamejitokeza hapa ni kuwa hawajaridhishwa na kitendo kilichotokea. Kwa upande wako umetafsiri kwa kiasi gani kitendo hichi kilichotokea?
Tulitegemea ushindi kwa kweli, tulitegemea ushindi. Kwa hiyo tuna manunguniko, tunasononeka kwa sababu hatujarudi na ushindi, tumerudi na draw.
Bondia gani aliyekuvutia?
Mandonga
Kwa nini Mandonga?
nampenda sana na ni fresh akiwa ulingoni.
Ongea naye sasa wasahau kupitia Daily News Digital.
Karim Mandonga, tunakupenda, shabiki yako, tuko na wewe mpaka utakapoishia ulingoni, mpaka kifo chako.
Mandonga leo ametambulisha ngumi ya Pelesu Pelesu na amempiga na kumgaragaza Alibaba. Ametupenyezea pia, amepata dili kwenda kucheza mchezo mwingine nchini Kenya. Unatamani atumie ngumi ya jina gani?
I say, atumie ngumi ya ncha, yaani achome na kukata kabisa.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Lina Jacob.
Lina nani? Lina Jacob.
Ya, mi naitwa Mteganda. Mi nilichokiona leo pale sikuridhika, kwa sababu nilitarajia nitaona mshindi, kwa sababu hili lilikuwa ni pambano la kukata utepe au pambano la kuamua who is king. Hicho ndo kitu ambacho nilichokiona. Kwa hiyo sikuridhishwa na kilichotokea, kwamba ni kama kwenye ngumi ile ni changamoto imetokea, ajali na si mara kwanza. Ndio maana hata ule kiongozi alikuja alisema anarejea kwamba kwenye ngumi hicho kitu kipo na ikitokea vile maamuzi yanatakiwa yawe vipi. Ilitokea kwa Katompa na Kidunda, ila baadaye mchezo ukaisha.
Kama mashabiki mnatamani muda gani wa kurudiwa pambano hili?
Si ni anytime mwanangu. Yaani sisi wakati wowote endapo bondia atakapolikava mtanange urudishwe. Yaani mi anytime wakati wowote naamini kabisa mchezo wa ngumi unaamuliwa kwa pembe nne. Kuongea hata wewe unaweza, mi naweza, lakini boxing pembe nne ndo zinazoamua. Ngumi ni mchezo wa kuataki mtu na mtu, ukizidiwa umefeli. Kwa ndo hivyo.
Bondia gani amekufurahisha leo?
Da, mi leo bwana bondia alonifurahisha ni Idd Pialali. Idd Pialali amenifurahisha kwamba game inapoanza tu ameanza draft vizuri. Amegusa, amegusa, akupaniki, ila sasa hivyo kuja ile ajali ndo basi tena. Wenyewe nakwambia kwamba binadamu tunapanga yetu na Mungu anapanga yake. Inawezekana ikawa kuna vitu vingi vimeepushwa. Mimi nina imani leo yote angeshinda, inawezekana kungekuwa na mambo makubwa zaidi. Kwa ndo maana ikatokea vile. Kwa hiyo mimi mtu wa imani na trust kabisa Mungu kaeka mkono wake, japokuwa kila kwenye jambo la Mungu kuna mkono wa mtu pia.
Najua wewe ni rapa.
Aya.
Sekunde 30 urapu kwa ajili ya kurudiwa kwa pambano hili la
Sekunde 30 nyingi.
Yo, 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 pambano ninachotamani lirudiwe hata Timolo.
Mfaume Mfaume na Idd Pialali?
Mizuka yangu ni bora likafanyike Molo, kwa kina Mazonga, kwa kina Mandonga, mwanangu wa kuchonga, sio siri tukifika kule tutabonga. Likifanyika Molo na mimi hiyo siku tutamlisha mtu ugolo, haina rapa yeyote, haina rapa chochote. Siku hiyo tutampiga mtu makonde kama yote, iwe Msamvu au popote. Tutafanya vitu, tutampiga ngumi kama zote, iwe ndoige, iwe palasu palasu. Siku hiyo nawaambia irudiwe mbele za watu. Mic check yo.
Oh, mic check, mic check yo. Ngoma anatamani irudiwe Morogoro. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao tumezungumza nao hapa mkoani Arusha mara baada ya pambano lililokuwa likisubiriwa kwa hamu sana la kati ya Mfaume Mfaume na Idd Pialali kuahirishwa katika siku ya leo. Ni ajali kama ilivyo ajali nyingine, na ni kwa bahati mbaya kama ilivyoelezwa kwa wakuu wa mamlaka husika za ngumi. Tunasubiri siku ambayo itatangazwa tena kurudiwa kwa pambano hili. Sisi ni Daily News Digital, mimi ni Apollo Benjamin Kiti kutokea mkoani Arusha katika usiku wa mabingwa. Sina la ziada. Asante, leo tumetimisha kwa namna hiyo.
Oi, oi.